Wa Nally Sugar Princess. Mabibi na bwana, makofi mengi sana kwa one of the most talented artists Tanzania, kaka mlezi wa wasanii wengi sana, Barnaba Classic Mopao. Makofi mpaka afike hapa juu tafadhali. Makofi, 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 makofi. Kaka, wewe unaistahili hia.
Jamani, mambo vipi? Freshi? Mimi kwanza mziki DJ, punguza mziki. Mimi nafurahi sana kuwa hapa, lakini nawapenda, lakini pia niombe au nichukue nafasi hii kusema asanteni sana kwa kuja kwa niaba ya mdogo wangu, dada yangu kipenzi Nally. Nimefurahi sana mmejitokeza kumsupport. Mimi mwenyewe nilikuwa niko Arusha, lakini kaka yangu Taji akaniambia, Barnaba, hapana. Ndugu wako ana tukio leo, nikakatiwa flight na timu nzima kurudi hapa. So tupige makofi kwa timu nzima ambayo pia imesogea hapa. Lakini pia you can be number one. Huwezi kusimama namba moja siku zote. Maisha ni kupokezana vijiti, si ndio? Unapoona unakuwa mkubwa, ni vizuri kuacha alama ukubwa kwa watu wengine ili ukumbukwe zaidi, si ndio? Kwa na sisi tunawapa vijiti ndugu zetu kama kina Nai na wasanii wengine kibao kama mmemuona hapa Perfect ni producer, lakini yuko pale jamaa wangu mwingine Paso, yuko yule jamaa ametoka, nampenda sana, anayeongea kama jamaa fulani wa Kenya. Nani? Mr. Romantic. Pigeni makofi tena jamani. Na industry ili kuwa lazima tupate income za vijana na new generation kwa wingi sana. Hapo ndio tutajipima na sisi tunasema tunafanya vizuri. Kwa shout out to my brother Tajiri Undi, amekuwa mtu wa kujitolea sana, mtu wa kusupport. Amekuwa mtu ambaye anashiriki mambo makubwa lakini hajachoka kuacha kushika vijana watoto wadogo. Na sisi wenyewe tunakwama pia. Unampigia kaka bwana, kuna moja mbili tatu leo bwana hivi mambo yanaenda kwa sababu you guys, thank you so much for your time. Thank you so much for coming. Mimi niko hapa leo kama kaka, lakini pia nimeshiriki kwenye EP ya engineer, na mimi ni moja one of the engineer ambao ndani ya EP. Wimbo wetu unaitwa Tetele, lakini hapa pia nitaperform kidogo. Unaniruhusu?
Na kuruhusu. Tunamruhusu au tumruhusu?
Eti mnaniruhusu?
Go, go, go.
Bwana Gita, una lolote? Chochote au? Eti. Au hilo ni gita eh? Basi okay. Nipatie. Si ndio jamani? Hiyo alafu. Are you ready? Eh?
Moja nilipigiwa simu, yeah. Ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Yeah. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana kwa kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia sana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu, nimependa tangu wa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu.
Tunaimba wote?
Sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo hauko katika maneno, unaonekana
Wanawake mpo? Wanawake mpo? Niongeze gita kidogo tafadhali.
Tupo wanawake.
Wanawake mpo?
Tupo. Nipo. Maana wengine wako kimya.
Wanawake mpo?
Nipo.
Tega sikio kwa makini nikueleze, hakuna tamu penzi kama la milele. Muda unaenda mwenzenu, ninagundua moyoni mwangu hatua za niliwahi kumwimbia mpenzi wangu, sema unachotaka ni wimbo uliofuatia, na kuambia asiri yangu inayohusu maisha yangu,
Nani nikusikie?
na kueleza
Siri yangu kwa kuwa wewe ni wangu,
yanauma na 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 moyo sio chuma na mapenzi hayana komando, na moyo wangu kaubeba kwenye roho. Na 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 nilifosi kupenda pengine nafsi tatulia, ila wa kipenda choro la nyama mbichi. Oh, na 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 yeah. Sina budi kukubaliana na uamuzi aliochukua, kama mpenzi tapata mwingine na nafsi tatulia. Oh, na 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 eh. Yatakwisha hizo nyodo, napiga simu na jitoni juu, mara unakata, mara unampa mpenzi wako kunitukana. No, oh, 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 oh. Najikuta nashindwa, kuna muda nawaza upumba, vile ulivyonipindua nayonipindua, vile ulivyoniegemea nayonabwenea. Ni mawazo tu, sina plani za kurudi, walivyoniadhibu.
E Bwana usisikie mapenzi yanamaye,
Sasa Nali, namsikia mtoto anavyoimba huyo, eh? Si mnamsikia? Sasa Nally, utaitikia hii nyimbo.
Una haki sikulaumu
na kila sababu
kunikoma kuniuliza.
huyu ni nani?
Ehe.
Si kwa kwamba ni mume wangu, ila nalinda pendo langu, uko ndani ya himaya yangu, amani na wewe mazao langu.
Jitetee. Ehe.
Uko sahihi, ila inabidi uchunguze kwanza. Ukipata jibu ndo paniki, sio butu na vimba.
Hayo si maneno mume wangu, huenda mbele yangu, hisia zangu,
Yeah. Na na na.
Ehe.
uhisi na hivi sawa.
Eh? Tusigombane kisa message hiyo, baby sijui amekoseana haipasi jitete.
Haiwezekani tumpigie, weka loudspeaker tumsikie. Haiwezekani akosee namba wakati wenye simu ni wengi.
Eh? Pigeni makofi mtoto wa. Mimi kama nimemaliza hivi au nani wewe niambie ni nini nimebakiza?
Tetere tete.
Tetere. Sasa hii Tetere ni wimbo wetu ambao tumefanya, lakini ni wimbo wa Nandy featuring Barnaba, one of the best song kwenye EP, na mimi naupenda sana. Wangapi wanamjua Tetere hapa? Mikono juu kama wanamjua Tetere. Sasa kama ukinasa kwenye penzi
Mbona hata producer mwenyewe hamjui Tetere ni nani?
hata producer anamsahau Tetere. Kwa hiyo Tetere, lakini nadhani Tetere si ina beat yake au ipo yenyewe kama hivyo? Si bendi inapiga.
Ipo band, yes, band.
Naomba nionyeshe gita iko kwa ule Manchester
MC Sandile.
Sasa tupige Tetere na huyu mtoto ndio Tetere. Si mmemwona mtoto alivyokuwa kitetere tetere? Sifa za tetere huwa atulia ni akiwa kwenye mti.
Si ndio? Sasa hebu